Wahenga walisema duniani wawili wawili. Maneno hayo huenda yakamaanisha kila mtu anaye anayefanana naye. Msemo huo wa wahenga unaweza kuthibitika baada ya Mwananchi Digital kukutana na kijana anayedaiwa kufanana kabisa na Diamond Platnumz.
Wendo kitumbua, wendo sambusa, basi njoni chumu bebi, ndo tuseme umesusa. Wendo mwisho wa leli, kwako nimeweka nukta.
Kutokana na kijana huyo kufananishwa na msanii huyu mkubwa ndani na nje ya nchi, kitaani kwake wakambatiza jina la MONDI. Mwananchi Digital imefunga safari hadi eneo analotafutia kipato chake cha kukidhi mahitaji yake ya kila siku ili kupiga naye stori na kufahamu mawili matatu kutoka kwake. Mambo vipi?
Poa.
Vipi harakati?
Harakati kama tulivyo nazo hivi.
Mwananchi Digital tumetia timu hapa kujua mawili matatu kuhusiana na wewe. Tumesikia unajiita Diamond wa Mwanza. Tungependa kwanza kufahamu majina yako. Unaitwa nani? Mkazi wa wapi? Umezaliwa wapi? Unajishughulisha na nini?
Kwa jina mimi naitwa Jamari. Ni mkazi wa Mwanza. Nimezaliwa Ilemela. Lakini makazi ya wazazi wangu ni Kigoma.
Kwa nini unajiita Diamond wa Mwanza?
Mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu ni watu ndo wananiita, sio mimi najiita, kwa sababu sijajua kwa nini wananiita watu. Lakini mimi mwenyewe wanavyoniita MONDI na mimi nafurahi kwa sababu ni mtu ambaye ninayempenda sana Diamond. Kwa hiyo ninashukuru sana watu wanaponiita hivyo nafurahi, ila mimi nampenda MONDI toka utotoni.
Kwa hiyo wewe ni mzaliwa Kigoma?
Ni mzaliwa wa Kigoma.
Na Diamond ni mzaliwa Kigoma.
Ndio.
Hii ni bahati mbaya au?
Hii sio bahati mbaya, hii bahati nzuri kwa sababu alikotokea Diamond na ndo nilikotokea mimi. Kwa hiyo ninafurahi sana kutokana na uwepo wa kaka. Kaka Diamond na mimi nikawa nimetokea. Basi ninashukuru.
Kaka Diamond nini?
Ndio. Namkubali kwa sababu ni kaka.
Unajishughulisha na nini?
Kazi yangu nayojishughulisha nayo ni kama hii hapa hivi, saluni, nanyoa, pia nasuka, pia naimba na kucheza pia.
Unaimba?
Ndio.
Hebu wimbo gani wa Diamond ambao unaukubali kupita yote alionayo?
Nakubali sana huu wimbo mpya uliotoka sasa hivi.
Upi?
Wendo kitumbua, wendo sambusa, basi njoni chumu baby ndo tuseme umesusa. Wendo mwisho wa leli, kwako nimeweka nukta. Walokwambia na Zuchu sio kweli wanazushi. Walokaa vikao sisi kutujaji. Wape pole yao walotwanga maji. Na wakidhibiti kwenye ulogaji. Chochote ni chiti penzi fulu chaji. Fanya wainama wainuka. Akitukinanue kama unatupa.
Mwananchi Digital kama ulivyomuona, sio tu kufanana na Diamond lakini pia ana kipaji cha kuimba na kucheza. Tuendelee kusikiliza mawili matatu kutoka kwake. Kwa hiyo Diamond wetu wa Mwanza, ukiachana na kipaji cha kucheza na kuimba, kitu gani ambacho unahisi unacho?
Nina ndoto sana ya kuwa msanii, sio kuigiza. Kwa sababu napenda sana muonekano wa msanii, kwa sababu kama alivyo kaka na napenda sana. Kila ninapomuona kaka nahisi kama vile ndo mimi. Yaani nafsi inanisuta kama vile hivi ndo mimi, kama vile niko kwenye jukwaa, kumbe hamna, kaka yule.
Kwa hiyo ndoto yako kubwa ni kuwa msanii?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa msanii, maana toka utotoni nilikuwa napenda sana kuwa msanii.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital angependa kufahamu historia yako fupi. Tupe historia yako fupi.
Historia yangu ni ndefu ila inagusana kama na kaka vile, kwa sababu niliwahi kumsikiliza kaka akiwa anaongea stori yake moja hivi, ikaniingia kama ya kwangu. Mimi nimekuwa simjui baba. Mama naye alikuwa na harakati zake tu, mimi nimekuwa na bibi sana. Na maisha niliyokulia mimi ni ya kusikitisha sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu napambana, najikizi mahitaji kidogo kidogo hivyo, lakini sio sana kivile. Naona.
Ila kwa maisha niliyokulia mimi, maisha magumu sana.
Labda ushawahi kumtafuta baba yako au vipi?
Mimi baba yangu nilimtafuta kwenye radio, ila alikuwa hapatikani sana. Lakini siku moja nipo nataka kwenda maki haya masuala yangu ya kudesi, nimeitwa sasa kwenda kwenye show, yani kulikuwa kuna mtu anaenda kuuza madawa, yani haya madawa haya wanasambaza kwenye gari. Naona akaniambia njoo Mwanza, yani fanya juu chini uje sasa hivi. Sikumpinga, maana nilikuwa na hamu sana ya kumuona mzee. Ni miaka mingi toka utotoni sijamuonaga mzee wangu. Sasa nikasema ngoja hapa nikamwaga mama pale, alikuwa mama pale amekaa na bibi. Nikamwambia mimi nimepigiwa simu kwamba mzee wangu kapatikana. Sasa ngoja nikamwangalie. Naona maana nina naye sana. Wakaniruhusu. Akasema wewe nenda ila ukamwangalie umalize urudi. Nikasema sawa. Nikapanda basi. Fika pale feri nikamkuta kweli mzee huyu hapo. Namuuliza wewe ndo mzee wangu? Akasema ndo mimi. Kweli nilivyomuona kuna kitu, sio kwamba kama tunafanana sana. Mimi nahisi labda nikasema mbona moyo ukawa na sita, ndo mzee. Akanihakikishia mimi ndo baba yako. Unaona? Naitwa Salum Rajabu Kasanga. Akasema kweli hilo nilishaga ambiwa na mama. Nikamwambia sawa. Tukaondoka tukaja mpaka Maina kwa babu. Tumefika pale kwa babu akanitambulisha, bana huyu ndo mtoto wangu wa kwanza. Unaona? Nikawasalimia pale wazee. Tumekaa kama siku mbili tu mzee akafariki.
Pole sana.
Asante dada.
Baada ya hapo sasa ikawa
Nikawa nipo na maisha yangu magumu hivi hivi, nikawa napambana hivi hivi kupata kidogo na ndo kama hivi hivi yani unavyoniona kwa sasa. Unaona? Toka mzee amefariki, kwa hiyo sina hapa wala sina pale. Nipo hivi hivi unavyoniona, japo nampenda kaka, ili maana sipendi kumwaibisha kaka, lile jina ni kubwa.
Kwa mfano sasa mara pap Diamond huyu hapa. Unafanyaje?
I say, na sitakuwa na furaha sana. Nitakuwa na furaha sana.
Utamwambiaje?
Mimi cha kumwambia nitamwambia tu kama kaka, usiponiinua sehemu fulani basi naomba uniinue hata niwe desa wako tu basi. Nachotaka tu hata niwe desa wake tu ili niwe karibu naye, kwa sababu yani kaka namkubali sana, nampenda sana. Toka utotoni nampenda kaka, nampenda.
Ukiachana sasa na ule wimbo ambao ulitupigia pale mara ya kwanza, hebu tupe mwingine ili blaza akiona aseme kweli.
Nikupe wimbo wa kaka au wa kwangu mimi?
Upo vizuri kwenye kutunga pia mashairi?
Nao wa kwangu kidogo.
Hebu tupe. Hebu mtazamaji angependa aone macho kwa sababu mwanzo mwisho umevaa miwani. Hebu tuone basi.
Ami, acha leo nikwimbie nyimbo nzuri uisikie, na ulivyo mzuri ujisifie. O mama, shepu yako mama inapendeza kinyama, nikikuona nasimama, simba naruka kinyama. Natamani ningelikuwa na mali, ningekununulia hata kagari. Natamani ningelikuwa tajiri, ningekujengea nyumba juu ya bahari. O mama.
Tisha sana, tisha sana.
Asante sana sister.
Mitaani wananzengo wanakuchukuliaje?
Wananzengo wananichukulia kama Diamond kapita. Yaani watu wanajua ni Diamond Copyright, kwa sababu kuna muda mwingine kweli najiona mimi mwenyewe naye ni Diamond.
Kiaje yani kiaje?
Kwa jinsi ninavyotembea, kwa jinsi ninavyoishi, japo maisha yangu magumu lakini naishi kusupport jina la kaka. Maana kaka, yani jina la kaka ndo limenifanya na mimi nimekuwa maarufu. Diamond, Diamond, Mondi, Mondi. Kwa kila sehemu napata show hizi za kwenye harusi, kwenda kupiga kwenye harusi kwa jina la Diamond. Unaona? Kwa hiyo ninashukuru sana kwa sababu kaka, bila kaka ifahamika kama kuna kila ninapopita, sio kwamba eti ni Mwanza tu.
Sengerema. Niliwahi kwenda Musoma, watu wananiita Diamond, Diamond, watu wanakuja wengi. Unaona? Mimi nikaona hapa mbona watu wananivaa. Nikakimbilia kwenye gari, nikafunga mlango, nikamwambia bwana konda, hawa watu wananandii tu, sogeza hata gari kidogo mbele hapo. Wanajua labda mimi ni Diamond, lakini hamna. Hiyo siku nilikuwa na dread zangu safi kabisa. Nimeachia kweli, yani nimepiga kitambaa, kaachia na lips kidogo. Unaona?
Ehe.
Yes, akasema hey, kweli bwana. Lakini ndio hivyo. Hadi Mwanza sasa hivi, yani Mwanza anajulikana kama Diamond, amepita Diamond kapita. Sio Maina, sio Mkuyuni, sio mjini. Kila nikipita wananiita MONDI. Ninapopita kwenye mashule, wanafunzi wanakuja wananikimbilia, Diamond, Diamond, Diamond. Basi ndio kama hivyo. Kwa hiyo namuomba kaka aliko kama ananitazama, ajaribu kuniangalia na mimi kwa jicho la tatu. Mtu akitaka kunipata ananipata kwa nambari 07 45 21 24 88. Napatikana Maina Tambukareli. Ni kwamba nambari yangu ndo hii hapo hivi, ukinihitaji tunawasiliana, kwa sababu na vipaji kama kudesi hivyo kwenye harusi, unaona, kwenye nanili kampeni nini, naweza nikafanya tu kazi yoyote ile, kwa sababu ni kipaji changu.